Naam, taratibu hizo pembeni kule tena Harambee Stars moja kwa moja, muunganiko mkubwa kutokea pembeni kule, hakuna offside. Tafuta na goli la kwanza mtazamaji. Washa baruti Kapaito wanaonekana kufanya mahaba na mafowadi hawa timu ya taifa Kenya Harambee Stars, vijana wa Taifa Stars. Vipi inakuwaje Hamid Kami Mao, inakuwaje Kelvin Patrick Yondan?
Kenya yapata bao la kwanza dhidi ya Tanzania.
Ni kwa nini wanasuasua Kibange Clement Nixon? Rais wa shirikisho la soka nchini Kenya Nick Mwendwa ananyanyuka bila shaka kukubali mchango wa Kariobangi Sharks katika timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Kapaito
Na Kapaito ukiangalia katika ligi ya Kenya anaongoza safu ya ufungaji, orodha ya ufungaji bora anaongoza, na anadhihirisha ni kwa nini aliweka katika timu ya taifa. Yule ni goal poacher, nafasi amekuwa naye moja, anaujaza mpira wavuni. Tumeona kwa mara nyingine mchango ambao anaufanya mkubwa kutoka wingi ya kulia Kibwage, wanashirikiana vizuri katika sanduku. Lawrence Juma anaangusha mpira katika sanduku, Kapaito anaujaza mpira wavuni. Nilivyokuambia kipindi hiki cha kwanza, atakayemakinika atatoka na mnofu, na huu mnofu tumeuona. Kenya inapiga mpira mzuri yondani. Ukiangalia Nixon
anapiga minus taratibu hapa. Bakari Mwamnyeto Nondo, Bakari Mwamnyeto huyo. Sasa ni zamu ya mpambanaji tena katika harakati, goli lo! Nafasi ya pili hapa, goli lo anapata wa Tanzania, anarudi mchezoni mtazamaji. Ruben Ayubu Lianga hapa, mambo safi kabisa. Anajibu shambulizi na katika harakati za kutafuta msikilizaji, mambo yanakwenda sawa kabisa. Mtafutaji nilisema hachoki na akichoka kwa hakika amekwisha pata. Mabeki walishindwa kabisa kuwa imara na kuweza kuwajibika pakubwa.
Tanzania anapata bao kwa sasa 1-1, Kenya 1, Tanzania 1.
Kipa mwenyewe akashindwa kurudi kwa wakati kwa ajili ya kupangua ule mpira. Afande huyu mwanajeshi kwa faida Ulinzi Stars tunamuita James Saruni. 1-1.
alionekana kuwa mzito Saruni kwa sababu mpira ulipopigwa aliweza kupangua, ndio amefanya kazi kubwa sana Salim Abdalla, kumradhi ni Aifu katika safu ya ulinzi na kumpa nafasi Nixon Job. Ana umakini wa hali ya juu na Kenya,
Makosa hapa anaokokota hapa, wanafanya makosa ya kiulinzi mtazamaji. Hassan anaingia, anatetemesha kamba mtazamaji. Makosa ya ulinzi mtazamaji. Feitoto na wenzake wanafanya nini? Manake pale ni sawa na kucheza na shilingi katika tundu la choo. Wanakuambia ni kama tamu ramba, shuga sukari. Bila shaka hapa wimbo wake Zuchu katika ubora wake, Hassan nguvu mpya anaiweka Kenya kifua mbele magoli 2-1
na hili ni anaitwa Super Sub Abdalla mwenyewe amefunga bao la kiufundi sana, ni bao ambalo alimwangalia goalkeeper na beki waliposimama, anauchonga na kuweka mpira katika sanduku na kuweka mpira wavuni. Walifanya makosa mabeki wa timu ya taifa ya Tanzania, pana shida mawasiliano. Israel Patrick Mwenda, Nixon Clement Kibabage, nazungumzia Bakari Mwamnyeto Nondo na Nguvumbi Nixon Job.
ya Jumanne katika mechi nyingine ya ukirafiki. Na bila shaka Tanzania wamekosa baadhi ya wachezaji nyota kama vile yupo Hussein Shabalala amekosekana, Shomari Kapombe beki pembeni kulia hayupo hapa, John Bocco Adebayo sijamuona, Aishi Manula kesho anapiga kwa faida El Merreikh, Simba wekundu wa Msimbazi katika uwanja wa William Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanayetumikia taifa pia vile vile.
Na ni michuano ya ubingwa Afrika, African Champions League kwa